Si tumeongea, yani Madhi sasa unaruka.
Usinirushe hiyo mdomo, usinirushe.
Si tumeongea, si
Mliongea na mkakubaliana.
Siku gani?
tukaelewana.
Mliongea kama
Siku gani?
Oh, sasa
kubaliana.
Mimi hata nikitoa simu yangu hakuna mahali tumeongea.
Hakuna simu mlikuwa na yu Mama
ona huyu.
Wapi?
Pricky mdogo.
Wapi? Mimi naweza pelekana na huyu kinyangarika wapi?
Ati kinyangarika na tuliongea tukaelewana.
Mke mwenzako.
Si
Ngoja.
Wewe ni kinyangarika, hatuwezi rudiana na wewe na hatuwezi kana.
tulielewana, ona huyu. Tunarudiana, tulikuwa na undugu na wewe.
Wewe, hiyo mchezo mko nayo.
Angalia huyu mwanamke.
Msipigane ni kwa ajili yangu, msipigane ni kwa ajili yangu.
Mimi hapana. Wewe, mimi ni mama ako na heshima.
Hello hello guys, manze welcome Msafiree guys, kama kawa kama kawaida mjua kwa tunafaa, mjua kenye tunafanya guys, unajua guys mambo ni mingi inaendelea kwa hii familia manze. Na sasa mimi nimeleta mama ya Pricky, kumbe mama ya Pricky alikuwa na travel so amerudi, unaelewa? Juu ya hii story venye hao wamekuja wakasema sijui anafaa wale anafaa kuolewa bibi wa pili kwa, unaelewa, kwa familia yake na Pricky, unaelewa?
Imagine.
So kumbe pia baba Pricky huyo Mathew alikuja mkaongea naye kidogo akasema mnarudiana.
Hakuna mahali tumeongea na
Mami, mliongea?
So story ya
yeye, hatujaongea na yeye.
Wewe.
Mimi hakuna mahali tumeongea na baba Pricky.
Sasa unaruka. Sasa unaruka tujaongea.
Hakuna mahali
Si
tulia tu.
tunaongea.
Sema kweli. My mom
Tulia tu.
Mimi saa hizi nimekuja sababu Pricky ameniita na haraka haraka, nilikuwa naenda shughuli zangu.
is here.
Hata nimefanya kwa bia driver wangu anirudishe. So mimi hakuna mahali tumeongea na baba Pricky, hakuna, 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 hakuna.
Sawa, haya. So Judas, pia nimesikia mlifukuza baba yenu kwa boma, mkamwambia lazima make sure Pricky amerudi kwa boma ndio pia aweze kurudi.
Yes.
Hiyo mambo ni ukweli?
ATM. ATM.
I think mzee si kufukuzwa, alikuwa amekufuzwa. Ni mimi personally nimekuwa nikiongea na mzee akuje kuniongelelea hapa kwa familia ya kwao Pricky kama wanaweza rudiana na mimi, juu bado mi sioni shida ingine yoyote. Mambo yote yenye ilikuwa ya mama na nini ndo nilikuwa nimeambia mzee akuje aniongelelee. Nyumbani huko wanaishingi na mama, so sijui like walikorofishana aje ndo mzee akaenda kuenda kwa kina Pricky kumwongelesha.
Oh. Sawa.
Yeah.
So Mathew, ulifukuza baba Judas kwa boma?
Sikumfukuza, lakini sasa wewe
So, songa hivi tukusikie kidogo.
Nini?
Songa hivi mzae. Songa tu hivi. Sikuja hivi ha?
hiyo tabia yako ya kukujanga past saa 6, si ndio maana nikakufungia.
Na nilifungiwa ukaniambiaje?
Nilikuambia uende uongee na huyu msichana wetu
Eh.
Afanye nini?
Mwambiaje?
Sasa amekuwa wenyu.
arudi nyumbani,
Mimi nimekuwa wenu sasa.
Bado muendelea kukula mali yake.
msichana wetu,
Si ndio sababu nifanya niwe nikilala nje.
na sababu ya tabia yako chafu ya kushinda ukilewa kila saa ni kanisa, si nilikukataza?
Kwanza najua unikataza. Nani yule?
Lakini wewe mama, Pricky harudi kwa boma
Yule ni nani?
Ule ni mambo ya kitambo,
yako, harudi.
Nani yule?
Harudi.
ule ni mambo ya kitambo.
Mambo ya kitabu gani?
Guy.
Wewe.
So, huyu si ni Mathew,
Madhi, ni kwa, nani kwako?
ni rafiki tu, ilikuwa ni mambo ya kitambo.
Rafiki.
Mama naye na tabia mbaya sana.
Mambo ya kitabu gani? Hata mimi saa hii nakwambia uende kwake, si utaki tatafuta dogo dogo.
Ndogo ndogo.
Ndio. Uende na yule nkinyangalika.
Umekuwa na mtu Mama Judas.
Ulete wapi?
Kwa hiyo boma.
Jaribu, ujaribu.
Jaribu kitu gani? Kweli ni yako? Si ulipata hiyo boma hapo?
Sasa si we nilikutuma nini? Ni sikukutuma uende utafute ndogo ndogo.
Nakuuliza hiyo si boma ulipata hapo? Alafu kaenda umalaya yako wewe. Wewe.
Hiyo ilikuwa umalaya.
Ni umalaya ulikuwa unafanya nini? Ndio ule, enda kwake.
Mimi nilikuwa natafuta vile familia yangu
Nyinyi
Enda huko kwake.
itakuwa vizuri,
mkorofishane, nyinyi mkorofishane, muone mupelekana wapi?
Wajua hakuna pali narudi.
na ndio
Lakini Pricky wangu harudi kwa boma yanyu nyinyi wawili, harudi.
maana nikakutuma kwa Pricky.
Kwa nini mbona arudi?
Mkorofishane, mkorofishane, lakini msichana wangu harudi kwa boma hiyo.
Wapange.
Sawa.
Hakurudi wewe.
Tulia tu hivyo. Haya. Sasa tufanye hivi. Mama Pricky, kuna mambo inaendelea hapa kidogo ndio maana nimekuita, si ndio?
Yeah.
Na nimeita pia hawa juu nilisikia walifukuza mzae, unaelewa?
Nielezeni sasa.
So Mathew na Violet walisema mulikuwa na meeting. So unajua ile siku daktari alikuwa amepewa hiyo siku 2 arudishe title deed. Si ndio? Akapia pia hiyo siku 2 arudishe logbook, si ndio? But sasa kwanza
Ati mimi na Mathew tumekuwa na meeting.
Ngoja mam, ngoja,
tulia tu kwanza.
Sawa,
Tulia tu.
ngoja mam, ngoja,
ni sawa. Haya,
Tulia tu.
ngoja.
Pricky atarudi kwa bwana yake, si
haya, ni sawa.
So tulia tu hivyo.
ndio hiyo?
Ngoja.
Tulia tu nikueleze.
Ni sawa.
So hao wawili walikuja wakasema title deed wewe unajua mahali iko, kuna venye mliongea mkaelewana kwamba Violet anafaa kuje aolewe kwa familia
Mkasikizana
Hey.
yako kama bibi wa pili. So mmeongea na mama ya Pricky Mathew mkasema mnarudiana na mnaenda kuishi kwa ile nyumba ya Pricky.
kama bibi na bwana.
Mimi siwezi hata rudi kwa huyu mwanaume, siwezi. Na hakuna mahali tumeongelelea na wewe.
So ni uongo.
Mimi hata namba yake ya simu sina. Wewe usinirushe hiyo mdomo, usinirushe.
Si tumeongea, yani Madhi sasa unaruka. Si tumeongea, si
Mliongea na mkakubaliana.
Siku gani?
tukaelewana.
Mliongea kama
Siku gani?
Oh, sasa ukumbuki.
Mimi hata nikitoa simu yangu hakuna mahali tumeongea.
Hakuna simu mlikuwa na yu Mama
Ona huyu.
Wapi?
Pricky mdogo.
Wapi? Mimi naweza pelekana na huyu kinyangarika wapi?
Ati kinyangarika na tuliongea tukaelewana.
Mke mwenzako.
Si
Ngoja.
Wewe ni kinyangarika, hatuwezi rudiana na wewe na hatuwezi kana.
tulielewana, ona huyu. Tunarudiana, tulikuwa na undugu na wewe.
Wewe, hiyo mchezo mko nayo.
Angalia huyu mwanamke.
Msipigane ni kwa ajili yangu, msipigane ni kwa ajili yangu.
Mimi hapana. Wewe, mimi ni mama ako na heshima zake.
Mheshimu Mama Pricky pia.
Ati nini yo?
Mama Pricky mdogo.
Mugani?
Huyu.
Wewe.
Wewe, kichwa yako iko na kahitilafu wewe.
Itilafu gani?
Nakwambia wewe kichwa yako. Mimi hakuna mahali tumekaa na wewe chini.
Maisha yako unataka tena kuharibu maisha ya mtoto wako.
Kama imeharibika ishaharibika. Na sio ati wewe sio wewe utarudi ati ukuje utengeneze. Ukiangalia huyu msichana wangu unaona kama kuna mahali amebaki kugrow.
Lakini madhe si ulikubali, si hatukukaa chini
Toa hiyo jina kwa mdomo yako. Mimi si madhe na si mama yako.
Tulikubaliana, sasa unakataa nini?
Mkakubaliana na nani?
Tulikubaliana na wewe.
Aje.
Tuishi pamoja kama familia.
Mimi niishi na wewe. Gai,
mimi kwa tuishi na yeye, ona huyu.
Wewe. Mimi. Wewe. Aya. Mimi hatuwezi ishi na
Sasa mimi namuongelesha mke wangu nini?
Mzee ni
Huyu ni nani kwako? Huyu ni nani kwako?
Huyu ni mke wangu.
Huyu ni mke wako. Sasa Violet ngoja sikiza. Kuja je msikize. Huyu ni baba yenu. Wacha kusema kuja sikiza baba yako vitu anasema. Kuja sikiza baba yako.
Kijana mpaka umeshindwa kuongelesha bibi.
Sasa shida yangu kukosana na wewe ni gani?
Hakukuwa bibi Alikuwa bibi yako pia.
Shida yangu kukosana na wewe ni gani?
Nyinyi wote
mlikuwa kwa bibi yangu.
Huyu mzee ako na shida.
Huyu msichana hakuwa bibi yangu.
Wewe Mathew, ni kichwa yako baya.
Huyu hakuwa bibi yake.
Huyu
ndiye bibi ya kijana wangu.
Kuleta mikono kwa msichana wangu.
Huyu hakuwa bibi yake.
Mimi huyu si kwa bibi yangu.
Msafiri, unajua nyamaza niongee.
Na familia sana. So nyinyi unaangalia mali sijui nini. Angalia umuhimu wa familia.
Mzee unaongea sana wewe Mathew, unaongea sana. Kwanza kitu ya kwanza mimi kusema ukweli hakuna, gojea niongee, sio kulecture. Si Pricky ni wewe umeniita.
Yes,
washa niongee initoke. Mimi kusema ukweli hakuna mahali tumeongea na huyu mwanaume. Kitu ya pili, kitu ya pili na uadarain. Hakuna siku ama dakika tunaweza kaa na wewe kwa nyumba moja, for your information. Siwezi na siwezi na siwezi. Kitu ingine, najua mnapeleka hii maneno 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 maneno. Ndio msirudisha title deed ya Pricky. Mahali sasa mambo imefikia.
Daktari ma'am.
Daktari ataingililia kati.
Ni wa nani? Ulisema ni wa nani?
Ni wako kumzaa lakini haukumlea.
Huyo mtoto ni wangu. Kwa hivyo mali yake ni yangu. Hiyo ni mali yetu sasa.
Wewe punguza mdomo wewe. In fact mimi Tulielewana, mimi ni
jaribu kuongelesha Pricky hivyo.
lazima tusaidie mtoto.
In fact wewe nimekulaani, utawahi pata bwana. Acha tuone. Nimemlaani, mimi ni mamako, unafaa kuniheshimu. Unafaa kuniheshimu.
Hujaona huyu wenye amelala na wasichana wengi wewe.
Muhurumie
ni yako, watu uchange. Nimembadilisha.
Ni mtoto wetu. Mtoto wetu.
Huyu mtoto nimemlaani, hana adabu.
Kwanza kapone wewe.
Chukua hata huyu. Chukua hata huyu bibi yako. Chukua hata huyu. Hata
Ngoja.
Mpaka kuongea na bibi.
Bibi yangu mgani huyu? Mambo mshaharibu Kila kitu.
kila wakati. Nyamazeni. Nyamazeni.
Nimesikia nimelaaniwa. Nasikia umenilaani.
Mimi ni mzazi wako. Una kama uwezi. Mimi ni mzazi wako. Si hauna adabu, ona huyu mwanamke tulia ukupangwe.
Mtoto hajielewi.
Mtoto wa nani? Sasa hivi
Haheshimu mimi mzazi wake.
Mtoto wetu.
Kama mtoto hana heshima acha afunzwe. Mimi kwanza nimeenda kwa mababu, wewe utawahi pata bwana, acha tuone. Tutaona at least ni mimi nimepata bwana, wewe utawahi pata. Wewe nyamaza, nani amekuongelesha? Kuwa na heshima.
Mababu, au mababu ndio wangekusaidia. Au mababu
Acha tuone. Acha tuone. Utawahi pata.
Anasema ameenda kwa mababu. Au mababu mbona hajakusaidia?
Si wamenisaidia, niko na husband sahi, niko na husband.
Unaenda ukilala na kila mtu. Unanuka shombo, umeoza.
Wewe si uko msituni umelala na wewe umelala na dogi wangapi? Umelala na dogi wangapi?
Kwa nini unaongelesha msichana wangu hivyo?
Akuwe na heshima.
Kwa nini unaongelesha msichana wangu hivyo? Mathew, sasa hizi drama zote wewe nakujua either kama sio mbangi ama ni cocaine. Nyamaza kwanza niongee. Huyu tulikuwa naye wakati tulikuwa usichana usichana. Sio saa hii amezeeka. Na saa hii mnataka kupendana ndio muendelee kukula mali ya msichana wangu.
Atasaidia pia. Atasaidia mtoto wako.
Anasaidiwa nini? Anasaidiwa nini?
Drama kweli.
Na heshima na nidhamu. Nyinyi adani kwanza mkatafuta mtu awapatie hiyo zo heshima na nidhamu nyinyi.
Na mheshimu, mimi niko hapa na mheshimu.
Usirushie mdomo wewe.
Si utulie upangwe.
Unajua mama yangu.
Huyu.
What will be the final solution for this?
Mwanaume afadhali mimi hata nimchape mimi.
Wewe ngoja. Tulia. Sasa kama hataki usikuwe na heshima.
Kanyangarika wewe. Hebu ninyamazie wewe, kanyangarika wewe.
Na sasa si ungoje usikilize vitu naambiwa.
Acha ongea.
Kila mtu wewe.
Kila mtu nini? Hiyo sasa inakuhusia.
Ndio huyo mzee wako.
Mwili ni yangu, inakuhusia nini?
Baba Judas peke yake unalala na yeye hapa. Kila mtu hapa
Mwili ni yangu. Mwili ni kinyangarika.
Wewe kijana yako ndo kinyangarika.
Shetani mkubwa sana.
Shetani mkubwa my foot.
Mwache mke wangu.
Ona huyu.
Haya, sawa.
Tafuta mke wako.
Mke na yeye mnaenda kuishi na yeye wapi?
Na wewe usioleke kwa hiyo boma. Kama mimi ni baba yako, wazazi wako wamekataa.
Anarudi huku. Huyu ni wangu.
Nyamazeni hata nyinyi nanyi pia wangu. Nyinyi nyote mumeleta hizi nini? Maneno.
Kama Orebi, chukua huyu bibi yako. Mchukue. Chukue yeye. Enda naye. Hata yeye ni bibi yako. Enda naye. Enda naye kabisa.
Enda huko. Wewe enda huko.
Mzee, mimi naona ndio anaharibu kila kitu. Wewe ni kama unataka mabibi wote, Unataka mabibi wote, chukua mpaka huyo, ambata mama yangu chukua.
Familia yako.
Chukua.
Kaa na yeye.
Mzee anataka msaada. Mtoe kwa vichaka, anasema analala nje. Rudi kwa familia yako.
Wacheni Hebu tulieni na muache hizi drama mko nazo.
Mzee, what's wrong with you?
Mnaona huyu kama ni mtu mzuri. Huyu Mathew sio mtu mzuri. Unaona ni kwa nini? Tukaanziana na yeye. Tukafanikiwa tukapata mtoto. Akaniasha. Mimi ndio nimelea Pricky kusoma kila kitu. Akatoka hapo. Akaenda akaoa mwanamke mwingine. Wakaachana. Sasa hiyo mwanamke hata sijui ameenda wapi. Haya, akaenda akachukua
huyo mwanamke. Nyinyi mliharibu hiyo boma. Mliharibu boma yangu.
Ngoja nimalize kuongea wewe.
Na
usiharibu na huyu. Sasa hii anakuja kusema ati anataka tuishi kwa boma moja na akakanyangalika.
Kinyangarika nini? Hebu niangalie vizuri
Wewe siwezi. Mimi naomba hivi. Mimi nyamaza na usini point. Mimi naomba hivi. Mimi naomba hivi Msafiree. Jua wanaleta hizi drama. Ndio washukue hiyo mali ya msichana wangu.
Tuite
Nisaidie daktari akuje.
Sasa unajua atakupunish. Unajua ile siku alisema, juu ulisema siku mbili ndio maana.
Siongei tena.
Ngoja. Unajua msichana, wacha kujifanya uelewi Kenya. Unajua wanajaribu kutupanga hapa. Wame insist my mom amekuja. Ame prove everything that they were saying was a lie. Wewe unajaribu kujifanya hivyo ndio daktari anakuja hapa. Ampunish. Na wewe utajua kazi ya daktari. Na hizo logbook.
Acha kupoint mtu wangu wewe. Acha kumpoint.
Hizo logbook utaleta.
Lakini kurea hujui.
Nauliza huyu mama ametoka wapi saa hizi?
Alikuwa anaenda safari.
Ah, unaona? Wanasema mimi ni mbaya. Anasema ati walikuwa na mwanaume mwingine ndiye amemleta.
Nani amesema?
Sasa ndiye anakataa vile tulikubaliana.
It's my driver.
I'd like to meet that driver. Huyo ndiye amefanya usahau yale mambo mlio.
Mimi ati nikasahau. Ukiniangalia hivi unaona kama mimi ni mtu wa kusahau sahau.
Huyo unaita driver ndiye amekuharibu.
Mimi ni mtu anaendaga kila mahali na record. Siendagi ati mahali kama sina mipango.
Driver ndiye ameharibu mambo na hana haja na familia.
Nani?
Huyo.
Sasa unataka kusema ati mimi nimewekwa na driver. Gari ni yangu. Driver ni mimi nimemuajiri, ataniambia aje?
Sasa mambo zako na tuleta tufanye nini?
Nyamaza wewe kanyangarika wewe nyamaza. Wewe unaharibu boma. Unakuja sasa huyu ni nini unariga naye? Huyu hakuna mahali atakupeleka. Enda utafuta mtu wa rika lako. Huyu hata ni enda utafuta mtu wa
Ushaisikia all this gold. All this gold mama, all this gold.
Unakula vitu zimezeeka wewe nyama. Wewe unakula kitu imenyasa.
All this gold.
Alafu huyu mwanaume mumeenda nini? Mumepimwa? Mumeenda visiti? Huyu Huyu mama amezidi maugonjwa mingi sana.
ako sawa.
Huyu.
Mbona mimi siko mgonjwa?
Maisha tafadhali.
Mimi nimenona, mbona sina ugonjwa?
Huyu mzee ile gonorrhea iko kwa mwili yake. Ni ile hata inakataa hata madaktari.
Haijanishika.
Ah, kanyangarika wewe ninyamazie. Siongei na wewe.
Haijanishi. Lazima nitetee boss wangu.
Tumalize hii mambo. Si tunaweza enda sasa? Tunaweza enda, tunaweza enda.
Wapi? Turia, turia mpaka hiyo. Turia mpaka title deeds za msichana wangu zirundi. For your information.
Title deeds ziko na babake.
Babake nani? Wewe wacha uongo. Juu hiyo yote ulikuwa unasema ati tumeongea tumekubaliana. Kwanza mimi hakuna mipango yote tunaweza kukubaliana na wewe.
Vile umeambiwa na huyo driver amekuharibu akili.
Driver wangu. Unamuona hapa? Driver wangu hata ako huko ananigojea kwa gari. Mimi gari ni yangu, driver ni mimi nienda kwenye naenda. Mimi naenda zangu biashara zangu.
Kumrudisha nimemrudisha.
Sisi hatuna biashara.
Nitakaa na mtoto, bibi nitaachana naye.
Biashara juu nyinyi mnagojea Pricky wangu aende akahangaike akahangaike awaletee pesa.
Kama umekataa ile mipango tulikubaliana,
Wacha daktari akuja.
Nitakaa na mtoto wangu. I'll take care of my child. Nitaangalia watoto wangu. Nitaangalia watoto wangu.
Huyu mzee amegojeka mpaka gonorrhea. Ndio inamuhashi. Usini point.
Mzee wangu.
Nitauma hiyo kidole.
Ona huyu.
Kidole.
Nitauma hiyo kidore. Nitakuuma hiyo kidore. Jaribu kunipointi. Jaribu kunipointi na hiyo kidore.
Nitafanya nini? Ona huyu. Anafaa kuniheshimu, mimi niko na mzee wangu hapa. Hebu heshima idumu.
Mimi nimeshoka na hizi drama. Niitie daktari anisaidie.
Daktari akuje.
Daktari akuja kupunish.
Apunish Violet. Violet hapa amekataa kusikia.
Tumekubaliana.
Wewe ndio Daktari mpaka akuja apunish msichana.
lazima akuje bro.
Anipatie vitu zangu, title deed yangu
ikuje. Nini?
Kama mama hataki kurudi, mtoto atarudi, tutakaa.
Sirudi. Sirudi. Na ukae ukijua sirudi.
Kama huyu mzee ndiye anasema eti yeye ndio mentor wa familia wewe. Heri pia mimi Msafiri unisaidie mimi nirudiane na familia yangu kwa sababu mimi siwezi taka Pricky kuja hapa. Sikuja, mimi siwezi.
Unaita nani hivyo?
Kuja.
Unaita nani hivyo? Ona huyu ati Pricky kuja.
Wewe ni mke wangu.
Kamam, tafadhali.
Wewe wacha kushika msichana wangu hivyo unamshikashika.
Wewe ndio unaharibu sasa hii ndoa mimi naona. Sasa wewe ndio unaharibu hii ndoa.
Kwanza washeni ngojeni kwanza. Vitu zake zitoke kwa ule mtu. Huyu mtu ni mkora.
Kama ni mtu wangu
ni pointi nako kakidora nikaume nikarushe huko. Jaribu kunipointi.
Wacha tuende.
Mnaenda wapi?
Mnaenda wapi? Daktari anaitwa Msafiree.
Daktari akuje.
Daktari haraka sana. We, nenda wapi?
Msafiree tusaidie.
Na ukienda uende na huyu. Mwende pamoja na huyu.
Kwa boma gani? Anaenda wapi? Anaenda bibi yako mtunze.
Sasa nyinyi fanya hivi basi. Mzee amesema huyu aende na huyu. Huyu ataenda akae bibi mkubwa, wewe ukae bibi yako.
Wapi? Mimi hii familia iko settled, hatutaki, hatuwezi pungua na hatutaki kuongeza.
Huyu ndio mke wangu na watoto wetu. Hata kama mama yake hataki kurejea kwa familia, tutakaa na mtoto wetu.
Na huyu siwezi kaa na wewe hata dakika moja.
Wanakaa wapi?
Siwezi rejea hata wewe, hatuwezi kula hata meza moja wewe.
Ni wako mchukue.
Acha mzee aongee. Mzee.
Nauliza huyu ni wa nani?
Wako.
Imagine.
Nakuuliza huyu ni wa nani? Mlikuwa mnafanya yeye na nini?
Kukusaidia mzee.
Mnisaidie nini? Unisaidie nini baba? Wewe jangili jangili unaharibu maboma za watu.
Ni jangili na sasa ameenda Sasa ameenda kushikana na kanyangarika.
Boma za watu unaharibu.
Kinyangarika.
Kama unarudi kwa nyumba saa 8. Unaacha bibi. Unamwacha hata miezi 3. Mke anakuheshimu. Na wakati uko mbali labda kuna wazee wanakuhurumia kidogo tu.
Wananisaidia. Sasa una hata sasa naye huyu
unasaidia nani?
So umeshindwa kutunza bibi yako. Sasa acha mimi niko kwangu nimetulia, nimetunzwa.
Mzee wangu hivyo wewe.
Saidia huyu mzee arudi kwake. Atakufia kwa vichaka.
Wewe mzee amezeeka hata hebu angalia.
Ama tumpe kazi ya watchman.
Kwani hiyo pesa unatoa wapi? Hizo gari utarudisha.
Unajua hata nashangaa na anapanga aje. Unapanga aje vitu sio zako. Wachaneni na mimi.
Daktari akuje.
Huyu mzee wenyewe ako na kiburi sana huyu.
Daktari akuje.
Unasikia venye wanapanga, mpaka wanapanga kwenda kuishi kwa nyumba yangu, wanataka kuanika mzee kama watchman. In my
Msafiree tusaidie tu daktari akuje.
Sasa nikupani sasa hakuna mambo mengine.
Huyu kwanza arete hiyo. Arete hiyo
nini? Ona huyu mwanamke wenda kupiga wewe. Unanijua?
Muelewe kama mtoto.
Ana heshima, mimi nitakuvunja miguu wewe.
Kazi yako kubwa ni kumsaidia.
Miguu mimi. Ona unaweza kupiga wewe.
Usimpige, usimpige. Kazi kubwa yao ni kusaidia mtoto wetu asipotee kwa lolote vile.
Angalia huyu mama tena.
Sasa Hutaki huko pia wataki mambo yako. Hakuna kitu kama hiyo.
Wataki
Kuja hapa tuongee. Tuongee tusaidiane.
Mnamtaka sababu ako na mali.
Hakuna mali mimi nataka mtoto wangu.
Tulia kwanza. Tulia kwanza ile boma ilete title deed. Tulieni kwanza. Tulia kwanza. Wacheni kiarara kwanza tuletewa. Si muona mnaona haka kanyangarika kanataka
Wananilazimisha.
Lazimishi mimi ni mtoto wangu mimi naangalia.
Wangu.
Mtoto wangu.
Huko mjukuu gani mtampea kule?
Usinisomee, angalia hata tabia zenye ziko hapo kwa baba yako.
Tulieni kwanza.
Tabia. Ngoja mam. Wewe unaweza ongea juu ya tabia. Mama yako analala na wanaume mwingine. Anasaidia baba yako kazi. Usiniambie wewe unaweza ongea juu ya tabia.
Shida hapa nini shida? Nini mbaya? Huyu mtoto amekosea watu.
Nyinyi ndio
mnaharibu. Nini mtoto anakosea watoto heshima? Nini mbaya na huyu mtoto? Amezidi zaidi.
Unakuja kupoint Pricky kwa nini? Ulishindwa na Wakati hujamulea, goje, wakati hujamulea.
Huyu ni mtoto wangu.
Nyamaza wewe, uko na kierere mingi wewe mwanaume. Yaani uko na huyu ana shida akisema ati Pricky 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 Pricky. Saa hii wanamtaka sababu Pricky ako sawa. Hakuna kitu kingine. Unamtaka sababu ya mali. Huyu naye ana insist tuende tukakae boma moja juu wanajua huko wenye wanakaa ni kwa Pricky. Ndio sasa waanze kurishwa matubo zao.
Na mali ya msichana wangu.
Title deed
Mimi saa hii nataka title deed ikuje sasa hivi.
Immediately.
Hivyo.
Hakuna kitu kingine.
Tumemaliza maneno.
Daktari anakuja sasa.
Priki ako na uamuzi wa kujua kama atarudi kwa bwanake ama kwa wazazi wake, lakini kwa saa hii tusiongelee mambo ya hii boma.
Irudi.
Mali ya Priki irudi.
Logbook na title deed Si ndio?
Hivyo tu.
Tuanza na title deed.
Tuanze na title deed.
Logbook ni ule mzee ako nayo. Ule mzee na ako na log.
Point.
Sasa unajua mimi walikuja.
Nasema hivi point iwe imesugushwa ikasuguka ikasuguka Mombasa Nakuru. Huyu saa hii, huyu amesugukwa akasugukwa akasugukwa kwa inage yote akasugukwa. Saa hii wewe hey.
Bora inasimama.
Tulia, tulia.
Bora inasimama. Bora inasimama haiishi. Niko sawa.
Siongei na nyinyi. Juu hata mdomo hamuna heshima na mdomo zenu.
Wewe kwenda tu hujasugua meno unajifanya hapa driver driver driver.
Na mama yangu.
Mama huyu mimi ni mama yako pia. Pia mimi ni mama
yako. Unasema sijasugua meno. Unasema sijasugua meno.
Meno.
Tumnyage.
Nenda kwa bibi yako.
Wacha please.
Usinishike wewe.
Nyamazeni nyinyi nanyi. Mnaleta furugu hapa
Kila mtu hapa anaona ako na tamaa.
Imagine
Hao wanataka Priki aenda huko.
Mimi sitaki Mimi nataka mtoto wangu.
Mzae pia anataka Mrudiane huko. Sasa kenye tutafanya ni mambo ya kupendana sisi hatuwezi ingililia, si ndio?
Title deed yangu hata iwahusu.
Priki atakuwa uamuzi yake.
Si unakumbuka huyu alikuwa amevaa siku mbili arudishe title deed na akakuja akasema mmeelewana. So tulikuwa tunataka kuconfirm.
Hiyo ndio maana
Unaona vile kona marigo? Unaona vile anarusharusha miguu?
Na tumatako twenye hatuko mama.
Ona bwana yangu niko sawa. Nimelishwa
Ugonjwa amebeba anatumia ARVs. Ni ugonjwa umebeba wewe. Kwenda huko.
Umenilea.
Ni hela ARVs ndio zinafanya ukae hivyo.
Nikwambie huyu mtoto.
Umemeza madawa ukapata matako, hata sio zako zenye ulipatiwa na Mungu, muangalie.
Ushalala na umbu wewe uko na maugonjwa pebu aona.
Ni venye anajua.
Tulia.
Nyamaza Kenya amezoea.
Na nyamaza kinyangarika.
Kinyangarika ulinizaa. Ulinizaa.
Sitafuta suluhisho bwana, tutashinda hapa na mambo ya wanawake.
Yaani uleta logbook.
Yeah?
Yaani uleta logbook.
Ulete kila kitu.
Logbook ya nani?
Tumalizane.
Si logbook mali iko kwao.
Tumalizane. Hizo mambo zingine ni zenu. Yaani uleta logbook.
Si logbook ya mtoto wangu.
Sasa tuleta daktari, si ndio?
Tafadhali vitu zangu zikuje.
So Mathew umeelewa kenye fanya nikakuita.
Mimi nataka
Mimi nilikuwa nimesema mamangu akuje confirm sababu alikuwa akiongea upuzi.
Sawa.
Mamangu akasema ni uongo.
Ni uongo. Mimi kwa ile boma siwezi rudi. Ule hata kukula hata kukunywa meza moja siwezi.
Sawa.
Daktari.
Tunaenda.
Hata ukienda daktari atakuleta tu hapa. So solution?
si tumemaliza nini nyingine?
Hizo vitu ukileta wewe utaenda
haraka. Huu ni mkora, anataka kutoroka. Huu ni kutoroka, anataka kutoroka.
Daktari atamchukua.
Daktari atamrudisha hapa.
Ziko na baba yake.
Utajua ujui wewe.
Vitu za mtoto ziko na baba yake. Si tumemaliza.
So wewe utarudisha logbook.
Gani?
Nitarudishia nani na ni vitu za mtoto wangu?
Anakataa nazo.
Si ulikuwa umesema sio wako.
Mtoto ni wako.
Sasa hii juu sasa ushajua kila kitu ya Priki. Sasa ndio unasema ati ni mtoto wako.
Sawa, wacha tulete daktari.
Tafadhali.
Sawa.
Nini mambo ya nyumbani tushakubaliana.
Si mmesema eti mlikuwa muongea na hakuna kitu mmeongea.
Huwa ameshakorogwa na akili na driver, sijui ameenda kulalalala wapi.
Mamangu ana tabia kama zako.
Nayo, si
Mamangu ana tabia kama zako.
Kubali wazazi wajibishane na watoto.
Shimo yako imeoza, usifikirie kila mtu yake imeoza, sawa?
Kwenda huko
Usha si kila mtu ameoza, tabia yako ni hiyo hiyo.
Mimi uzuri nimekulaani wewe bwana utapata. Hautawahi pata. Nimekulaani.
Tusaidie Sababu huyu nimebakisha kidogo tu nitamrushia pale.
Leta daktari.
Rusha, rusha. Ona huyu.
Wacha daktari akuje.
Wacha daktari akuje.
Ndio bro.
Wacha daktari
Sasa wewe kenye utafanya utatulia tupate kila kitu. Kama Priki atakubali mrudiane ni sawa. But huwezi force mapenzi.
Ni sawa, akitaka ni sawa.
Na wewe, Usiende na kufukuza mzae kwa boma yake.
Na usiende tena kurararara na ure na wewe
Shida ni kuendelea kunikataa na kutusukuma nje kama familia na bado nataka
Ah,
Wewe tulia.
tusaidiane huku kusukumana kutafuta mali.
Tulia kwanza. Tulia Sawa. Wacha tufuate vitu za Priki kwanza.
Tafuta msichana ingine huko.
Sawa. Unajua daktari anakupeanga warning, ukikataa anakupea.
Alishapewa warning.
Si unaona imeisha sasa.
Alipatiwa warning akaambiwa siku mbili.
Na zimeisha.
Ndio akajitetea na mama yangu na ni uongo.
Sasa saizi hakuna kitu kujitetea.
Tulia my daughter.
Tena hakuna kitu ya kujitetea, si ndio?
Tulia doti.
Bas.
Sawa.
Tulia doti. All will be well with the daktari. Daktari ni wa ako sawa.
Sawa.